أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, Taysir al-Karim ar-Rahman min Kalam al-Mannan. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza Suratul Fatiha, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika Suratul Nas, sura ambayo inazungumzia habari za majini na watu. Suratul Nas, na kalimatun Nas ni tamko ambalo tunasema kwamba maana yake ni watu, lakini kwamba annasu ni tamko ambalo lilikuwa mushtamilatun, lilikuwa limekusanya al-insanu wal-jinn, limekusanya binadamu na majini, ndio tamko annas. Kwa hii sura ambayo tunaijua kwa jina lake kwamba Qul a'udhu birabbin nas, ni sura ambayo ilikuwa ina aya fupi fupi na maneno yake ni mafupi, lakini maana zake ni maana ambazo zilikuwa kubwa kabisa, na ni sura ambayo ilikuwa imebeba ujumbe mzito. Ni sura ambayo kila Muislamu ni vyema akaizingatia, kwa sababu ni katika sura ambayo imekusanya maana ambazo zilikuwa pana sana. Sura hii ina fadhila nyingi sana, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiitumia sura hiyo katika mambo mengi sana. Alikuwa akiitumia sura hiyo Suratul Nas katika mambo mengi, na hususa katika upande wa kinga ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akijikinga. Basi miongoni mwa kinga ambazo alizokuwa akizitumia na adhkari ambazo alizokuwa akizifanya, alikuwa akiitumia vile vile Suratul Nas. Ni sura ambayo mtu atakapoisoma mara tatu akaambatanisha na Suratul Falaq ambayo itafuata tafsiri yake, na akaambatanisha na Qul huwallahu ahad mara tatu, na akaambatanisha vile vile Suratul Fatiha mara moja, na akasoma Ayat Kursiyu moja. Basi mtu huyo akasoma sura hizo, kisha akapuliza mikono yake akajipaka katika mwili wake. Kama atasoma asubuhi inakuwa ni kinga yake mpaka jioni, na akisoma wakati wa jioni akajipulizia inakuwa ni kinga yake mpaka asubuhi. Na Mtume swalla sallam vile vile akasunisha wakati wa kulala Kwamba vile vile watu wanasoma sura hizo, kwa sababu katika wakati ambao viumbe wabaya wanaotumia sana, majini wanaotumia sana, na wale washirikina na wachawi, muda ambao wanaotumia kwa ajili ya kuwaroga watu, kuwafanyia mabaya, ni muda ule ambao watu wamelala. Kwa sababu wakati unapokuwa umelala, yani unakuwa wewe hupo macho. Kwa hiyo kinachofanya kazi pale ni ile roho yako. Kwa hiyo roho ikiwa kwamba ndiyo ambayo inafanya kazi, na wale majini wanaishi kiroho, kwa hiyo wanakuwa wanatumwa wende wakapambana na ile roho yako wakati ule wewe umelala. Kwa hiyo pale ndipo ambapo unapokuwa kwamba unateseka na unaadhibika kutokana na jambo hilo la viumbe. Kwa hiyo ni sura ambayo mtu anajilinda kwa Allah kutokana na shari ambazo zilikuwa zimeelezwa katika sura hiyo. Fa inna surata an-nas, kwa hakika surata an-nas wa qarinataha, na zile sura nyingi yake, kwa maana sura ambazo zinaambatana au yule ambaye ile sura ambayo inaambatana na sura hiyo, Suratul Falaq, suratani mubarakatani, ni sura mbili ambazo zilikuwa zimebarikiwa. Yambaghi alinayatu bihima, inatakikana kwamba watu wazitilie umuhimu na wajitahidi washikamane nazo. Fahuma qur'anu yutla wa ruqyatun min albalai wa wiqayatun biha yuttaqa. Sema kwamba sura mbili hizo ni Qur'ani ambazo mtu akizisoma basi anahesabika kwamba yeye amesoma Qur'ani. Kadhalika wa ruqya, na vile vile ni tiba sura mbili hizo, min albalai, kutokana na balaa, wa wiqayatin biha, na vile vile sura hizo ni kinga ambayo mtu zinamwekea ulinzi ikiwa kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuzisoma. Faqra'uha, basi zisomeni sura hizo, inda naumi, wakati wa kulala, mtu anapotaka kulala azisome. Wa fi adbari salawati, na vile vile katika baada ya kumaliza swala zile za faradhi, kwamba mtu miongoni mwa adhkari ambazo anatakana kuzileta, basi akishakuleta ile subhanallah alhamdulillah, au kabla hapo anasoma sura hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yoyote ambaye atakayesoma qul huwallahu ahad na akasoma na hizo mawidhatani na ayat kursiyu baada ya kila swala, hakuna ambacho kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa mauti. Kwa hiyo huyu mtu akiwa na kawaida ya kuzisoma sura hizo baada ya kumaliza nini kila swala, akawa na kawaida anakaa anasoma, na sio kwamba watu wasomi kwa pamoja, la, yani kwamba wewe ukishakumaliza kuswali tu swala inakusudiwa hapo ni swala faradhi, umekaa unasoma sura hizo, ukimaliza unaleta adhkari, ukimaliza baada ya hapo hakuna kinachokuzuia wewe kuingia motoni, kuingia peponi isipokuwa nini? Mauti. Ukifa basi wewe unaingia peponi moja kwa moja. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo mtu awe na kawaida akimaliza kuswali basi swala za faradhi zile awe anasoma sura hizo, Ayat Kursiyu na qul huwallahu mara moja, na qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, awe na kawaida ya kusoma, kwa sababu ni sura ambazo zina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wazisome wakati huo. Wastarqu biha min adwaikum, na vile vile jitibuni kwa sura hizo kutokana na magonjwa yenu, wa amradhikum, na maradhi yenu. Aisha radhiallahu anha anasimulia anna nabia, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha awa ila firashihi kulla lailatin, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoelekea katika tandiko lake katika kila usiku, jamaa kafaihi, basi hukusanya viganja vyake. Kusanya kama vipi? Yani hukusanya viganja vyake kama hivi, kwa maana huweka viganja vyake kama hivi, kisha baada ya hapo thumma nafatha fihima, kisha huvipulizia, faqaraa fihima, husoma katika viganja vyake hivyo. Wakati ameweka hivi anasoma qul huwallahu ahad, anasoma qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq, na qul a'udhu birabbil falaq, wa qul a'udhu birabbin nas, na anasoma qul a'udhu birabbin nas. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja akisoma Ayatul Kursiyu na alhamdu. Thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi, kisha kumaliza kupuliza kujipaka katika mwili wake kadri awezavyo katika nini, katika mwili wake. Kwa hiyo utakapojipaka katika mwili, basi inakuwa ni kinga yako, Hakuna kiumbe yote ambaye atakayeweza kukurubia wakati huo, hata ikiwa kwamba ametumwa kiumbe huyo kuja kufanyia ubaya, basi hawezi akakufika kiumbe huyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe una kinga ambayo ilikuwa madhubuti. Na kuna watu walitoka siku moja, walikwenda katika sehemu miongoni mwa sehemu za vijijini. Baada ya kwenda sasa, wamefatana pamoja wale watu, kufatana pamoja, mmoja yeye mashallah, yani anakumbuka halali tu hivi hivi ovyo ovyo, akasoma dua zile, akajipulizia. Yule mwenzake akamwambia soma dua, nitasoma tu, soma dua za kulala, nitasoma. Hatimaye akalala. Sasa usiku yule jamaa alisoma dua hivi, anaona msikiti kama unatikisika, kwa sababu alikwenda kijijini lakini hakupata sehemu ya kulala isipokuwa wakaona msikiti, wakaona walale msikitini. Sasa wakati kwamba saa 8 kwanza milango yote imefungwa, madirisha imefungwa, hakuna sehemu kitu kilipita. Basi wakamuona popo anazunguka msikitini, anazunguka. Sema popo katokea wapi? Na sehemu zote sisi tumefunga. Wewe akazunguka mara akapotea hafla. Akisha akaona sasa ule msikiti ndio unafanya unacheza, ule msikiti unacheza. Akaona msikiti unacheza. Yule mwenzake kalala fofofo, yule ambaye alikuwa hajasoma dua yule. Kalala fofofo, kila akimwamsha haamki, kila akimwamsha haamki. Basi yeye ndo kakaa pale macho anaona vile vituko pale, yeye alisoma dua, ni alilala, baada ya kutokezea tu vile vika nini yani vika yakaamka yakazindukana. Kwa hiyo akawa tena analeta adhkari pale na vitu kama hivyo. Basi asubuhi na mapema hivi yule mwenzake ndo akaamka, akaja mzee katika ule msikiti akamwambia, wewe kijana mzito sana wewe. Anaambia yule ambaye alikuwa akasoma dua, ambaye kijana mzito sana wewe, kwa sababu alisoma dua. Sasa yule mwenzake ndo akaamka wakati huo, anaambia wewe, mbona jana nikikuamsha huu ulikuwa huamki? Anambia nimepelekwa sehemu, nimefanyishwa makazi mazito mazito. Yaani usingizini kule wanga wamemchukua, wamempeleka kalime, wamemchukua akafanya hivi, yani akafanya makazi mazito mazito. Sasa walitaka kumchukua na yule, lakini hakumweza kwa sababu alikuwa anasoma nini? Anasoma dua. Ndio yeye baada kunini kuona zile hali tu pale pale akaona kwamba akazinduka, ndo akaona vile vituko vilikuwa vinatokezea wakati ule msikitini. Sasa ni sura ambazo mtu asizembee wakati wa kulala kwake. Mtume sallallahu alikuwa akijipulizia katika kiwiliwili chake. Yabda'u bihima, akianza kujipulizia katika kujipaka, ala ra'sihi, anaanza kichwani kujipaka, wajhu, na uso wake, wa ma aqbala min jasadihi, na zile sehemu ambazo zinafuatia katika kiwiliwili chake. Yafalu dhalika thalatha marrat, Mtume akiyafanya hayo mara tatu. Kadhalika Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, alam tara ayati unzilat al-laila lam yura mithluhunna. Alam tara, hivi kuona ayati, aya unzilat al-laila, ambazo zimeteremshwa usiku. Asema lam yura mithluhunna qat, hapajaonekana mfano wake aya, yani mfano aya hizo. Akazisema aya zenyewe kwamba ni kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim, akhrajahu Muslim. Kadhalika vile vile Mtume anasema wakati ambapo alipopelekwa yeye usri, alipopelekwa Isra na Miraj, na kufika huko Mtume sallallahu akawa anajilinda yeye na kuzisoma sura hizo, na ni sura ambazo zilikuwa muhimu na zina fadhila kubwa sana. Kadhalika aliwahusia maswahaba zake kwamba wawe ni wenye kuzisoma sura hizo na kuamrisha kwamba wawe ni wenye kuzisoma sura hizo baada ya kila swala, kadhalika wakati wanapokuelekea katika usingizi. Kwa hiyo ni sura ambazo zina fadhila kubwa na ni sura ambazo Muislamu asizembee nazo katika kuhakikisha kwamba yeye anashikamana nazo. Kwa hiyo tunaingia katika tafsiri ya aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul, sema, a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu. Na annasu ni tamko ambalo sisi tunatafsiri watu, lakini watu wenyewe binadamu na majini. Kwa hiyo hii Suratu Nas ni sura ambayo inazungumzia habari za binadamu na majini, lakini sisi tunasema watu kwa sababu ndio lugha yetu ya Kiswahili ni chache, yani neno inawezekana ikawa na maana pana, lakini tukawa sisi tumefupilizika na hapo. Lakini hata wewe kwa sababu lugha ya Kiswahili ndio unatumia hivyo, unaweza kumuona jini yani njiani, lakini ukabada kumuona kwa vile ambavyo ulimuona ukaona kwamba Hichi kiumbe unacho si cha ajabu, lakini mazingira yake ukaona kama nani? Binadamu. Ukasema ah, nimemwona mtu hapo lakini si mtu wa kawaida. Sisi tunasema hivyo, nimemwona mtu hapo lakini si mtu wa kawaida, kwa sababu ndio lugha ya Kiswahili inatumika hivyo. Kwa hiyo na nasu maanake tunatafsiri Mola wa watu, lakini watu wenyewe binadamu na majini. Ndo maana Abdullah ibn Abbas akasema kana nasu min aljinn ya kana nasu min alinsi yaudhuna binnasi min aljinn, walikuwa watu wakitaka ulinzi, yani kwamba wale watu walikuwa wakitaka ulinzi. Kana nasu min aljinni yakhafuna an-nasa min al-ins, walikuwa watu katika majini wakiwaogopa watu katika nani? Katika majini. Yani wale watu katika majini wakiogopa watu katika binadamu. Katumia neno annas kwa sababu ni tamko ambalo linatumika watu. Hata katika Qur'ani rijalu tunajua sisi watu wanaume, sio? Kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa, kwa maana walikuwa watu wanaume wa kibinadamu wakitaka ulinzi kwa watu wa kijini katika wanaume wa kijini, wakawazidishia udhalilifu. Kwa hiyo anasema qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwabudiwa wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za yule ambaye mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, tena mwenye kurudi nyuma. Kwa maana akifanywa yani mtu akitaka ulinzi kwa Allah, basi yule kiumbe anarudi nyuma, naye ni Ibilisi na wale wafuasi wake. Alladhi, mwenye kutia wasiwasi ambaye na mwenye kurudi nyuma ambaye, alladhi yuwaswisu, ambaye anatia wasiwasi, fi suduri nnas, katika vifua vya watu, minal jinnati wan nas, katika majini na watu. Kwa maana huyo ambaye mwenye kutia wasiwasi anatokana na majini na watu. Anasema Shekhe, wa hadhihi sura, na sura hii mushtamilatun ala alisti'adhati birabbin nas, sura hii imekusanya ala alisti'adhati, juu ya jambo la kutaka ulinzi, birabbin nas, kwa Mola wa watu, wa malikihim, na mfalme wao, wa ilahihim, na mwabudiwa wao wa haki. Unataka ulinzi kutokana na kitu gani? Minashaitani, kutokana na shaitani, alladhi, shaitani ambaye huwa aslu shururi kulliha, yeye ndiyo asili ya shari zote. Kila shari utakaoiona basi asili yake ni shetani. Yeye ndio ambaye mwenye kusababisha shari hizo. Ukiona kwamba mtu ameiba, basi ameshawishiwa na shetani. Ukiona kwamba mtu amezini, basi ameshawishiwa na shetani. Ukimwona mtu kwamba amekunywa ulevi, basi ameshawishiwa na shetani. Ukiona kwamba mtu amempiga huyu, basi ameshawishiwa na shetani. Kila shari ambayo unaiona inafanyika, asili yake ni shetani, kwa sababu yeye ndo ambaye anawachochea viumbe waingie katika shari hiyo, waingie katika maovu hayo. Kwa hiyo unajilinda kwa Allah mina shetani, kutoka na shetani, alladhi, shetani ambaye huwa aslu shururi kulliha, yeye ndiyo asili ya shari zote, wa maadatiha, na ndiyo kitovu kikuu cha shari hizo. Kwa maana yeye shetani ndiyo kitovu na ndiyo ambaye mwenye kusababisha shari hizo zote. Alladhi, shetani ambaye min fitnatihi, kutokana na fitna zake, wa sharrihi, na kutokana na shari zake, annahu yuwaswisu fi suduri nnas, kwamba yeye anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Kwa maana ukiona kwamba una wasiwasi na anakutilia mashaka au akikuona katika vikao vya kheri, basi hukufanyia mbinu za kukuletea mawazo haya na yale ya kuhakikisha kwamba anakutoa katika vikao hivyo vya kheri. Anaweza akakuletea wazo tu, kuna jambo fulani umesahau. Basi kama ulikuwa katika vikao vya kheri, anajua huyu sasa hivi anaandikiwa thawabu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo anakuletea mawazo haya na yale akutoe katika vikao vile vya kheri, na akishakutoa tayari anakosha kupunguza kidaraja kithawabu, na anajua kwamba huyu nishampata. Kwa hiyo anakuingiza katika mawazo tofauti tofauti yalikuwa ndiyo na yalikuwa sio, ili kwamba akutoe katika daraja hiyo. Na hivi ndivyo ambavyo shetani anavyofanya, na haya anayafanya katika hali zake nyingi sana shetani. Na mja anavyompotosha haji tu akamwambia wewe nenda kaibe, haji hivyo shetani. Wala haji shetani akamwambia wewe nenda kazini, haji hivyo shetani.
Wala haji shetani akamwambia wewe nenda labda kanywe ulevi au kafanye hichi, la kacheze ngoma, haji hivyo, bali kwanza anakujia katika mawazo kama mazuri hivyo utayaona, anakutoa katika ile kheri ambayo ulikuwa upo, akesha sasa akishakutoa nje, ndo nje kashaandaa vitu vyake. Kama mtu labda alikuwa katika vikao vya kheri, ashaandaa vitu vyake kwamba huyu akitoka tu namuingiza katika sehemu fulani, namuingiza katika kukaa kuzungumza na wanawake, au namuingiza katika nyimbo, au namuingiza katika sehemu kadha, au namuingiza katika sehemu kadha. Mipango yake shetani mikubwa sana ambayo ya kuwapotosha viumbe, na hivi ndivyo ambavyo anavyofanya shetani. Kuna kisa kimoja ambacho tukikitoa hapo kukielezea. Kuna kisa cha Banu Israil, na kisa kimoja cha Banu Israil, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Basisa Rahib katika wanazuoni wana Israil. Maana yake ni sahihi kisa hichi, lakini kwamba sanadi yake ni sanadi ambayo wameizungumza wanazuoni. Sasa huyu Basisa Rahib alikuwa ni mwanazuoni wa Bani Israil, alikuwa ni mtaabadi, anafanya ibada. Sasa shetani akasema, huyu nitampataje? Kila akifanya mbinu anamkosa, kila akifanya mbinu anamkosa, hizi na zile anamkosa kabisa, na mbinu hizo zipo katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo wakaambizana wale mashetani, mmoja katika mfuasi wa shetani akasema, wewe nenda kwa mtoto wa mfalme, mfalme ana mtoto wa kike. Kwa hiyo yule mtoto wa kike nenda wewe, kisha pandisha mule panda, kisha fanya vituko hivi na vile. Basi yule akenda yule jini akapanda katika kichwa cha mwanamke, yani mtoto wa kifalme wa kike. Baada ya kupanda, watu wakaja pale wakamfanyia tiba hizi na zile, lakini bado akawa hajatibika. Kila akifanywa tiba hatibiki. Mpaka siku hiyo yule jini akapanda akamwambia, mimi hapa sitibiki isipokuwa mtu mmoja tu ndo anaweza kunitibu. Kuna mcha Mungu hapo anaitwa Basisa Rahib, nipelekeni kwa huyo, mimi ndio ataweza kufanya nini kunitibu. Kwa hiyo wale wakasema, basi tunachotaka mwanetu afanye nini? Ati apone, awe mzima, atibike. Kwa hiyo akamchukua mfalme, akaandaa jeshi lake, wakenda. Kufika akamwambia, bana, sisi tumefahamishwa kwamba wewe ndio utaweza kumtibu mwanetu. Basi akamwambia basi sawa. Yule akafanya tiba yake pale, akamsomea. Basi pale akapata afueni yule mwanamke, yule binti. Wakaondoka wale. Kufika njiani, kile kibwengo kikapanda tena kichwani, bado sijatibika. Akarudi tena, kwa sababu pale alipokuwa anafanya nini, anafanya kisomo, kile kisomo kilikuwa kinampiga, kwa hiyo akakimbia. Kufika njiani, yule binti akamwingia tena, akasema bado mimi sijatibika. Basi wakarudi tena. Kurudi tena, yule mfalme akasema, bana Abasisa Rahib, mimi bana naona kwa wakati mmoja huu mwanangu hatuweza kutibika. Ninachotaka mimi kwamba mwanangu namwacha hapa hapa, awe ni mwenye kufanywa nini, awe ni mwenye kufanywa tiba, atibike moja kwa moja, akija kumchukua awe ni mzima kabisa. Basi yule Abasisa Rahib akasema hamna tatizo. Kwa hiyo yeye yuko mwituni huko na mtumishi wake tu mwenyewe anafanya ibada. Kwa hiyo akaachua binti wa kike yani, na watoto wa falme unajua wanakula vyakula ambavyo walikuwa wamefanya vimeshiba, manake miili yao inakuwa kidogo inakuwa imenona, inakuwa si ya kawaida. Wewe kama mwanamume wa kweli ukiona tunashtuka kutokana na miili ya kifalme ambayo ilivyokuwa, yani vyakula ambavyo vinavyokula vya kifalme. Kwa hiyo akamwacha pale. Sasa Basisa Rahibu yuko katika ibada usiku, anafanya ibada. Wakati anafanya ibada usiku, kile kibwengo kikapanda kile, fanya vituko. Sasa Basisa akasema huyu kashapandisha huko, na sasa hivi yuko hali anauma. Sasa mimi hapa sijui itakuwaje. Kwa hiyo ikabidi kwamba akate swala. Akakata swala, akaenda kwenda pale kumwangalia, baadhi ya nguo hayuko nazo yule, ya yule binti yule. Akaona ehe, vipi hali za kijana dume zikamjia sasa, yani akazini naye. Baada ya kuzini naye sasa, yule akapata ujauzito, yule binti akapata ujauzito. Sasa ikawa kile kibwengo hakipandi tena, anajua akashampata huyo. Kile kibwengo ikawa kifanya nini? Hakipandi tena, anajua kwamba huyu sasa hivi shampata huyo, ucha Mungu wake ushapungua mpaka afika kuzini, huyu hana ucha Mungu. Basi ikawa yule mwanamke sasa anatema mate kila wakati, kwa sababu ndo mimba, na hususan mimba ikiwa changa tena.
Basi akawa anatema mate. Sasa yule Abasisa Rahibu akamwita yule mtumishi wake, akamwambia hebu njoo kidogo nikuulize, wewe unamuonaje yule binti sasa hivi? Ah, mimi namuona kwa vile alivyo ni mjamzito yule. Ah, inawezekana kweli, kwa sababu mimi siku moja pale nilipita pale, yaani nilikutana naye mimi yule. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Sasa sijui sasa tufanyeje, mfalme sijui atakuja kuchukulia vipi. Akawaza wewe, akaona hii aibu hii na mimi naonekana mcha Mungu, wacha ni muue huyu binti. Shetani akamchezea, akafanya nini? Akamuua yule binti. Baada ya kumuua akamfukia, akaenda kumfukia huko. Akaisha sasa akamwambia yule mtumishi wake, toka nenda kwa mfalme mwambie kwamba yule mwanao kapandisha kakimbia. Kwa hiyo ovu la ngapi hilo? Maana kwanza alikata swala, akesha kazini, akesha kaua, akesha sasa hivi pia anatunga ovu la nini? La uongo. Anamwambia kwamba anamtuma mtumishi wake ende kwa mfalme amwambie yule kapandisha akesha kakimbia. Basi akanini, akaondoka yule mtumishi, sababu ndo katumwa na shekhe wake. Akaenda kwa mfalme akasema kwamba ametumwa na Basisa Rahibu kwamba yule mwanao amepandisha kisha akakimbia. Akatafutwa huku na kule akakosekana. Sasa shetani lengo lake kwamba kumpotosha, mwisho kumpotosha yule Basisa Rahibu. Basi usiku ulipofika, wale mashetani wakapanga, wakasema kwamba tukaeni sisi, tukae kwa pamoja kisha tushauriane. Wakashauriana wakasema hawa sababu ni watu ambao walikuwa wasomi adhkari, wacha tuwaoteshe hawa tukio walilofanya Basisa Rahib. Kwa hiyo wakatoka wale wakaenda wakawaotesha usingizini kwamba Basisa Rahib amesema uongo, mtoto wenu amemuua, baada ya kumuua amemfukia sehemu kadha. Mfalme akaoteshwa hivyo, na mke wa mfalme akaoteshwa hivyo, na watu wote wa mfalme wakaoteshwa hivyo. Kwa mka asubuhi mfalme anataka kuelezea, na mwingine anasema na mimi nimeota hivyo hivyo, na mwingine ameota hivyo hivyo, na mwingine, kila mmoja anahadisiwa anasema kaota hivyo hivyo. Kwa hiyo ikabidi wachukuane waende mpaka kwa yule mcha Mungu yule Abasisa Rahib. Wakaondoka mguu mosi mguu pili mpaka kufika kule. Kufika kule wakaambia, tunaomba utueleze ukweli, mwanetu umemfanya nini? Ah, manake amekimbia na hivi na hivi. Hapana, wewe umemuua huyo, umemuua na utueleze wapi ulipo nini. Basi wakatafuta tafuta wale wakakuta, yani kawaida ilivyo, yani wale watoto wa Bani Israeli wale wana Israeli walikuwa na maguo yao wakivaa. Sasa yule aliyafukia na maguo yake, lakini kuna manyamanyama yalibakia juu, sababu anaenda kumfukia usiku asionekane na mtu. Sasa yale manyamanyama yalibakia, wakati kutafuta tafuta wakaona yale manyamanyama, wakaona hizi si nguo za mwanangu hizi, mfalme na watu wake, akasema ndizo. Kwa hiyo akafukua pale wakamwona ndiye. Kwa hiyo sasa ikabidi Abasisa Rahibu akamatwe. Akakamatwa, akaletwa mpaka katika mahakama ya mfalme pale, amesimamishwa, anataka kuhukumiwa kifo. Basi Ibilisi akajipitisha pale, amevaa mavazi ya kiulamaa mkubwa, piga kanzu safi moja, akisha akavaa vitu ambavyo vilikuwa vizuri vizuri, kwamba mtu akionekana anaonekana kwamba huyu ni wanazuoni na ni mtu ambaye kwamba heshima ana nini yani. Akamwambia, vipi Abasisa Rahibu, mbona uko hapa? Mimi hapa na nasubiri kuhukumiwa kufa tu hapa, ni nyongwe tu hapa. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu nilifanya kadha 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 kadha. Akamwambia da, sasa mimi lakini nataka nikuokoe wewe. Akamwambia itakuwa uzuri sana ukiniokoa, lakini kwa sharti moja. Sharti gani hilo? Akamwambia inabidi usujudie. Akamwambia kusujudia? Ah, mimi hilo jambo hilo siwezi kulifanya. Kukusujudia tena? Manake akamwambia baada alfatrati alwajiza fatatubu ila Allah, baada ya muda mdogo wewe utarejea kwa Allah, kwa hiyo nisujudie mimi. Kwa hiyo yule baada ya kushakuona na hali mtu akiwa yuko katika hali ya kunyongwa ndo kushatiwa kitanzi kile, asubiriwa tu pale pateguliwe afe. Kwa hiyo yule akaona amsujudie, akamsujudia. Kumsujudia akamwambia, ah, mshenzi mkubwa, mimi nafaa kusujudiwa kweli? Akaondoka zake yule akauliwa. Sasa shetani ndiyo shari na fitna wa mambo yote. Ana mbinu tofauti tofauti za kumhakikisha mtu anamtoa katika utiifu wa kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona wewe kama wewe hakuwezi, atawatumilia wengine ambao tayari kashawaweza, ashawapoteza, kwa hiyo atawatumilia. Wewe una rafiki, una jamaa, kuna baadhi ya jamaa au marafiki tayari washapinda, kwa maana kupinda washapotoka, washakuwa ni wafuasi wa shetani. Kwa Hiyo atawatumilia wale. Kama ulikuwa unaswali basi watakuja wale watakuchezea mpaka utaacha kuswali. Kama ulikuwa unasoma Qur'ani watakuja watakuchezea mpaka utaacha kusoma Qur'ani. Au akiona hakuwezi atawatumilia wanawake. Atawatumilia wanawake, atakuweka karibu na wanawake, unakwenda huku na kule na wanawake mpaka sasa unaanza kupungua kiimani kiimani mpaka mtu anafanya maovu yalikuwa makubwa. Sasa huyu ni shari wa kila kitu na anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Fayuhassinu lahum sharra, yani lile jambo la shari lile analitengeneza, analeka katika mazingira yalikuwa mazuri. Hivi unafikiria kwamba mlevi mwanzo wa jambo alikuwa hajui kama ulevi ni mbaya? Alikuwa anajua. Mnafikiria kwamba alikuwa hajui walevi kwamba ulevi ni mbaya? Wanajua kwamba ulevi ni mbaya, lakini wakapambiwa na shetani kwamba we una stress sasa hivi, una mawazo sasa hivi, una fikra hizi, hebu onja kidogo, ondoshe mawazo, ondosha hivi, hichi kitu kizuri kinaondosha kadha kadha kadha, mpaka mtu sasa akanywa, kwa sababu amepambiwa na shetani. Sasa ikawa kwamba kila siku shetani anampambia, na shetani yeye huwa anakuja na mawazo. Mtu anaona yale mawazo kama ya kwake yeye binafsi, lakini kumbe yale mawazo yanakuwa ni mawazo ya nani? Ya shetani yale. Anamchezea yule na anamzungumzisha hali ya kuwa mtu yeye anaona mawazo, acha nionje kidogo. Au mvuta sigara, wewe unafikiria mvuta sigara hataki kuacha sigara, lakini anajipa mpaka fatwa kwamba hii makruhu tu. Ukimuuliza makruhu ni nini, anakuambia makruhu maana yake kwamba usivute mwenzako ukampata moshi. Tumeelewa? Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa, sigara unajidhuru, unajiletea madhara, na Mtume sasa anasema la dharar wala dhirar. Mtu hatakikani kwamba kujidhuru, asifanye madhara wala asilipize madhara, kwa maana asimfanyie mwingine madhara. Haifai mtu kuvuta sigara kabisa, haifai, kwa sababu anajiletea madhara. Na kuna mtu yeye alikuwa anavuta sigara, sasa yale mapafu yakawa yameungua, shafikia pahala kwamba mapafu shaungua, akaambiwa na madaktari kwamba wewe usivute tena sigara, ishakuathiri sana sigara, usivute, acha hii sigara. Akasema sawa, nimesikia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akapewa tiba zile akapoa, lakini mtu shamwathiri sigara na hawezi kuiacha. Basi akawa anasubiri muda, anavuta. Siku nyingine alikuwa anaingia chooni, anavuta chooni, kamwangusha chooni. Watu kuja sema, wewe si ulikatazwa usivute sigara? Kwa nini unaendelea kuvuta sigara? Kwa maana ishamwathiri, kwa sababu ni ulevi fulani. Na mwanzo ambao watu walipoanza kuanzisha hizi sigara hizi, kuna mmoja katika watu katika hizo nchi ambazo walikuwa wameanzisha, basi alikuwa akivuta yake, akiona kwamba ni kitu tu mwenyewe anavuta anavuta, hata anakwenda kufanya vipimo, anaambiwa mapafu yako yamechafuka kwa sababu ya moshi wa sigara. Yule akaenda kukishtaki kile kiwanda kilichokuwa kimenini kimeanzisha sigara. Kwa hiyo akalipwa pesa nyingi. Kwa hiyo ndo wakawa wanaandika kwamba ile sigara wakiandika, wanaandika pale, wanaandikaje? Wanaandika onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa hayo yalianzia huko. Kwa hiyo ikabidi kwamba mtu unapoa onyo kabisa, ukivuta hiari yako, yaani unapoa onyo. Lakini mtu pamoja kwamba kapoa onyo, lakini binadamu sijui ana nini. Yaani unasema binadamu kwamba akili zao hazipo. Yaani pamoja na onyo hilo, lakini mtu anafanya nini? Anavuta tena mbili, tatu, 10 kwa siku, asubuhi mpaka jioni mtu anavuta. Labda inawezekana kama una Mwarabu anavuta sigara, sasa Mwarabu wenyewe anavuta sigara. Na Mtume alikuwa nani? Si Mwarabu. Wacha na mimi nivute kidogo. Umeelewa hapo? Sasa watu wanadaika kwamba Waarabu kwamba Waarabu sio nini yani? Sio sababu kusababisha wewe uvute sigara, kwa sababu si binadamu kama binadamu wengine. Wewe unachotekana kwamba ufuate sheria ya Uislamu inavyokuelekeza ndiyo ifuate, sio kwamba uangalie kwamba Mwarabu anafanya hivi. Na hata watu wengine, hata hii swala hii pia anaangalia Waarabu yani. Anasema Waarabu wakiswali wao wanaachia mikono, hususan wale Waarabu wa wapi? Wa Kiomani. Wakiswali sana wanaachia mikono. Kwa hiyo mtu anasema yani vile ndio ambavyo alivyokuwa anaswali Mtume. Mmoja katika mashehe anasikilikana anasema kwamba vile anavyoswali Waarabu vipi? Wachia mikono ndivyo ambavyo alivyoswali Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa nani? Si Mwarabu. Na hawa Waarabu. Sasa hiyo sio dalili wala sio hoja wala sio sawa, bali mtu anatakana afuate yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameelekeza. Kwa hiyo shetani lile baya lile analipamba mpaka watu wanaliona katika njia iliyo nzuri. Wayurihim iyahu fi surati hasanatin, yani huwaonyesha hao waja katika sura ambayo ilikuwa ni nzuri.
Yani hata mzinifu anapozini mara ya kwanza pale mwanzo pale anakuwa ana uzito fulani, ana shida fulani, wewe anamchezea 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 mpaka anamuingiza. Sasa akimuingiza akifanya uzinifu, basi akitoka yule mja anakuwa anajuta, anajuta sana, aleta istighfari na vitu kama hivyo, lakini bado vile vishawishi mtu anakuwa yuko navyo. Kwa hiyo akiingia tena mara pili, kujuta kwake kunakuwa tofauti na mara pili. Kwa nini mnafikiria? Kwa sababu mara kwanza alikuwa na imani fulani ambayo ilikuwa kubwa. Ile imani shetani tayari kashaipunguza kwa kule kumuingiza katika ovu lile. Akirejea mara pili, basi inakuwa inapungua tena. Akirejea mara tatu, mpaka tena inakuwa ni kawaida tu. Yeye atake mkalia mbele, twende. Yani anafanya uzinifu. Atake mkalia mbele, anafanya uzinifu. Mpaka tena wewe si ulikuwa mtu wa dini, wewe vipi? Mbona unafanya mambo haya? Ah, niacheni kwanza. Nitatubia baadaye, nitarejea baadaye. Yani ikawa kwamba mtu yuko hivyo kwa sababu tayari huyu mja yeye, huyu mja tayari yeye kuna imani ambayo alikuwa yuko nayo ishatolewa. Shetani kashaihakikisha ile imani, kashaivuruga, kaipoteza moja kwa moja, ndiyo akamfikisha katika hali hiyo. Kwa hiyo wayurihim, na huwaonyesha hawaja iyahu, hilo ovu hilo, fi suratin hasanatin, katika sura iliyokuwa nzuri. Wayanshutu iradatahum lifi'lihi, na vile vile shetani wayunshitu iradatahum lifi'lihi, na vile vile huingiza nashati, huingiza furaha katika nyoyo, huingiza vile vile uchangamfu katika nyoyo zao, katika kule kutaka kwao. Na mara nyingi napiga mfano wa uzinifu, kwa sababu mzinifu anapokuwa anakutana na mwanamke analikuwa anajisikia vipi? Anajisikia raha, yani mwanamke kampenda na yeye anapendwa na mwanamke, kwa sababu shetani amemchezea mwanamke akamchezea na mwanamume. Kwa hiyo anajisikia kama faraja fulani hivi. Anaweza akamwambia, mwenzetu umeokota dhari, yani binti yule wa Kiarabu au binti yule mzungu kakukubali wewe, mtu mweusi, umeokota zari, si bure. Nyinyi si nini, tunaacheni mimi raha zangu. Yani mtu tena anajiona kama kapata kitu fulani hivi, kumbe tayari shetani kashachezea ile hali ambayo alikuwa yuko nayo, na ni hali ambayo anamuingiza mtu katika maovu haya na yale mpaka mwisho anamtoa katika utiifu. Wayuqbihu lahum alkhaira au wayuqabbihu lahum alkhaira, na ile khairi ile huwafanyia waione kwamba ni shari. Hebu fikiria hapa, tunaisa hapa sisi katika khairi hii tuna idadi yetu tunaijua hapa kwamba tupo watu tusiopungua ngapi? Tusiopungua saba. Tusiopungua watu wangapi? Saba. Lakini hebu wewe ingia katika vilabu vya mipira, yani katika sehemu ambazo mipira inachezwa, ingia katika sehemu za ngoma, ingia katika sehemu ambazo watu wanafanya uzinifu, akisha hesabu idadi ya watu ambao walikuwepo sehemu hizo ni wengi sana. Leo Amani hapo patangazo kwamba kuna mpira, yani msikitini mtu kuingia bure wala hulipii kitu yani, lakini idadi ni chache sana. Lakini katika maovu, yani kwamba tena kwamba maovu hayo utoe pesa, mtu yuko tayari atoe pesa na aingie katika sehemu hiyo, na watu wanafurika, wengine wanakosa nafasi, hawamuoni nyinyi. Sasa shetani yule ndo ambaye aliwachezea watu katika hali ile. Acha nende zangu Amani kidogo, mtu ajiona kama yeye, si swali, simeelewa. Yaani mimi nishaswali swala tano, swala tano hazipiti. Hakikisha kwamba imeweka uzuri kweli. Mpira umeweka baada swala isha. Nimeelewa? Au kama ngoma leo anakuja Diamond leo. Anakuja saa ngapi? Baada ya swala isha. Lazima nikamuone, namuona tu kwenye picha kwenye nini? Lazima nikamuone bana. Mimi naswali hadi swala tano. Shetani sasa pale ankuletea mawazo, ankuletea mawazo mpaka ankupeleka katika zile sehemu. Sasa wewe hebu jiulize pale. Jiulize swali hili moja tu. Kama malakul mauti anakuja kuchukua katika uwanja wa Amani unaangalia mpira, utakuwa umekufa mwisho mbaya au umekufa mwisho mzuri au umekufa mwisho gani? Hebu tuulizane. Umekufa mwisho mzuri? Sio mzuri. Au kwamba kwenye ngoma shetani yani malakul mauti anakuja pale anakuchukua roho yako, umekufa mwisho mzuri, mwisho mbaya. Sasa ikiwa unajiuliza hivyo, basi utaweza kuepuka shari nyingi sana. Lakini sasa shetani anakujia anakuambia dini na dunia bana, kwani hujaswali swala tano wewe? Huyo Mungu mwenyewe anajua. Baadhi ya maneno haya unasikia mpaka hao wanadamu, huyo Mungu mwenyewe anajua. Hivi kweli wewe unaswali swala tano? Yani kwamba wewe ndio uunguzo moto, acha wale wazungu hata kuswali haswali. Yani shetani anakuja na fatwa kama hizo. Yani wewe unajiona kando fatwa zako mwenyewe. Anakuambia kwamba wazungu wale hawaswali hasa.
Makafiri wale haswali kabisa, wewe angalau unaingia msikitini swala tano. Sasa haya mambo mengine unafanya madogo madogo tu, wakati unaswali wewe peponi tu. Anakuja na fatwa kama hizo. Lakini fahamu kwamba kila ovu mtu analolifanya linapukutisha lile jema ambalo alikuwa amelitenda, linafuta. Na fatwa hii ya kujipa kwamba wazungu wao wataungu ndo Allah akwache awache wazungu waje kuunguza wewe, hii ni fatwa ya kishetani, kwa sababu wao wana hukumu zao watahukumiwa, na wewe binadamu ambao uliokuwa au wewe ambao uliokuwa unaswali pia una hukumu yako utahukumiwa. Kwa hiyo Allah, yani shetani alayhi la'natu min Allah, huwaonyesha yale mazuri kuwa watu wayaone kuwa ni mabaya. Wayuthbituhum anhum, na vile vile shetani huwaondosha katika khairi hiyo. Wayurihim iyahu fi surati ghairi suratihi, na vile vile shetani huwafanya hao waja hao, yani kwamba wao wawe katika hali ambayo ilikuwa sio ile ambayo ya kufanya yale mambo ambayo yanaonekana. Maanake katika jambo la kheri shetani huwafanyia wale watu walione kwamba jambo hilo kuwa ni jambo la shari, na ndio unakuta kwamba wewe unalingania watu au unafanya mambo ya kheri, lakini shetani yeye na yeye anafanya bidii ya kuwalingania watu ili kuwatoa katika ule utiifu na ili kuwaweka mbali na yale ambayo yalikuwa Allah anayataka. Sasa mtu anasema kwamba watu bana wanalinganiwa lakini hawakubali kulinganiwa, sijui kwa nini hawakubali kulinganiwa. Ni kwa sababu ya hali ambazo shetani alizokuwa kashazilingania kwa watu, na hakuna mtu ambaye alikuwa amefanya bidii kubwa ya kuwalingania waja wake kama bwana mtume, yani umati wake kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofanya bidii ya kuhakikisha kwamba anawalingania umati wake na wote wanaingia katika nini? Wanaingia katika ile rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa imekusanya. Lakini wapi jambo hilo? Sababu shetani tayari yeye kashawafanyisha jambo hilo walioni kuwa ni la shari, ile jema walioni la shari. Wayuthbituhum anhum, na vile vile huwashughulisha wao kutoka na hiyo shari mpaka wanaiacha. Kwa maana wanashughulisha, anatia mashughuli mpaka ile kheri wanaiacha. Maanake wanashughulisha na shari mpaka ile kheri wanakuwa ni wenye kuiacha. Wayurihim iyahu fi surati ghairi surati, na huwaonyesha hawaja katika sura ambayo ilikuwa sio sura yake. Na ikiwa anakuona wewe unafanya ibada, basi atakwambia utaswali, utafanya hivi, utafanya hivi, mpaka kwamba ule muda unapita. Wa huwa daiman bihadhihi alhal, na yeye shetani siku zote yupo katika hali hii ya kuondosha waja katika ule usawa ambao unaonekana. Yuwaswisu, shetani anatia wasiwasi. Thumma yakhnasu, kisha shetani hukaa nyuma, ay yataakharu anil waswasa, kisha ujeka mbali na ule wasiwasi. Wakati gani? Idha dhakara alabdu rabbahu, pale mja anapomtaja Mola wake. Yani wewe ukimtaja Mola wako na ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, shetani hujitenga, hujiweka mbali, akasema huyu si wa kumwingia. Na ikawa kwamba wewe ni mtu wa kushikamana na adhkari kila wakati, wasoma Qur'ani, wajitahidi kuswali swala za faradhi, swala za sunna, na wajitahidi kujikurubisha kwa Allah kila wakati unamtaja Allah. Yani wewe katika majlisi zako hukai isipokuwa umemtaja Allah, hunyanyuki isipokuwa umemtaja Allah, hutembei isipokuwa umemtaja Allah. Shetani anasema huyu si wako kusudiana naye, si wa kusudiana naye kabisa. Yani wewe ukikaa tu bismillah, ukinyanyuka tu bismillah, uki nini mara Allahu akbar, ukifanya hichi mara unasoma dua kufanya lile jambo, basi shetani huwa unamdhalilisha na yeye hubakia nyuma, asema yule si mtu ambaye wakusudiana naye. Kwa nini? Kwa sababu tayari anajua kwamba huyu mimi si wa kwangu, kwa sababu tayari wewe unashikamana na jambo la kumtaja Allah. Yoyote ambaye mwenye kumtaja Allah kiukweli na kiusahihi kabisa, huyu anakuwa shetani anakuwa mbali naye, anakuwa yuko karibu naye. Lakini ikawa mtu anasikiliza miziki, ikawa mtu anaangalia vitu ambavyo vilikuwa vistahiki kuangaliwa, ikiwa mtu anakaa katika majlisi ambazo shetani ndo anazifurahia katika sehemu hizo, katika vikao ambavyo shetani anavifurahia yeye, basi huyu mtu shetani anakuwa yuko karibu na yeye sana, na yeye sasa ndo anakuwa nambari moja ya kuwashawishi wengine waingie katika majlisi zile, katika sehemu zile, katika vikao vile, kwa sababu yeye shetani tayari kashamchezea, kashampotosha, ndiyo na yeye anatumika sasa na shetani Anakuwa ni msaada wa shetani kuwapotosha wale waja wengine. Kwa hiyo shetani huwa anafanya kazi hiyo, lakini mja anapomtaja Allah basi shetani huyo hukaa mbali. Wastaana bihi ala daf'ihi, na mja huyo akataka msaada juu ya kumlinda huyo shetani. Manake huyo mja akamtaka Allah msaada amlinde kutokana na shetani, basi huyo mja anakuwa yuko mbali na shetani yule. Na siku zote kwamba sisi tunatakana tutake msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya adui wetu huyu shetani. Huyu shetani ndiyo ambaye alikuwa yeye amesababisha Nabiyullahi Adam na Hawa watoke wapi? Watoke peponi. Allah aliwaweka peponi, kwa hiyo akawatoa peponi, na Allah akatujulisha kwamba huyu shetani akamjulisha Adam na Hawa kwamba huyu ni adui wenu, muwe makini naye asije akakupotezeni, amekutoeni peponi. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye alikuwa ni hatari sana na ana mbinu ambazo zilikuwa kubwa, na Allah ameweka kwa hikma yake kwamba sisi tusimwone, kama anavyosema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba yeye shetani na watu wake wanakuoneni katika namna ambayo nyinyi hamuoni. Kwa hiyo anapokuja mawazo yale ya tafakari, haya mawazo kweli ya kwangu mwenyewe, haya mawazo ya shetani. Na kila binadamu amewekewa shetani, amewekewa jini. Kila mwanadamu ana jini wake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mimi nina jini, wewe una jini na mwingine yote ana jini. Mbona sija kupandisha jini huyu hapandi kichwani? Ukiona mtu anapandisha jini, sio jini ambaye alikuwa amewakilishwa naye. Lakini kila binadamu amewakilishiwa nani? Amewakilishiwa jini. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno hayo, wakamwambia mpaka wewe ewe Mtume wa Allah? Akamwambia ndiyo, mpaka mimi nimewakilishiwa jini, kwa maana nimeambatishwa jini, lakini jini wangu mimi Allah amenisaidia, amemsilimisha, haniamrishi isipokuwa ya kheri. Lakini majini ambao tulikuwa tumepewa sisi sote ni mitihani, hawana wanachotuamrisha isipokuwa cha shari, hawana wanachotuamrisha isipokuwa cha nini? Cha shari. Sasa unatakana mtihani huo mja ufaulu, huo mtihani unatakana kwamba ufaulu, usiufeli. Kivipi? Maelezo yatafuata baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka. Someni adhana. Naam. Kwa hiyo shetani huwa ana mbinu nyingi sana za kuwapotosha viumbe, na tayari katika hao wako ambao walikuwa wamewakilishwa kuwapotosha wanadamu, na ni mtihani ambao walikuwa umewekwa kwa kila mwanadamu kwamba anatakikana kwamba mtihani huo ufaulu na ahakikishe kwamba anatekeleza amri za Allah na anaacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema fayambaghi lahu an yasta'in, kwa hiyo mja inatakikana kwake kutaka msaada kwa Allah, wayasta'idh, na vile vile kutaka ulinzi, wayatasim, na vile vile atake hifadhi, birububiyati llahi linnasi kullihim, kwa ulezi wa Allah ambao Allah anawalea viumbe wote, wa anna alkhalqa kullahum, kwa sababu viumbe wote dakhiluna tahta rububiyati, viumbe wote wanaingia katika uumbaji wake Allah na ulezi wake, walmulki, na vile vile ufalme wake. Fakullu dabbatin, basi kila kiumbe huwa akhidhun binasiyatiha, yeye Allah ndio ambaye alikuwa amekishika utosi kiumbe hicho. Wa biuluhiyatihi, na vile vile kwa zile ibada ambazo Allah anazoabudiwa, allati, ibada ambazo khalaqahum liajliha, Allah amewaumba hao viumbe kwa ajili ya ibada hizo. Kwa maana Allah hakuumba viumbe isipokuwa lengo apate kumwabudu yeye, kama Allah anavyoeleza katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun, sitaki mimi kutoka kwa wao riziki wala sitaki mimi kwamba wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye Allah ni mwenye riziki, ni mwenye kutoa riziki, tena ni mwenye nguvu ambazo zilikuwa madhubuti. Kwa hiyo riziki zetu viumbe sote zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulicholetewa duniani ni jambo la kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu tizama namna viumbe walivyokuwa wameghafilika, kughafilika ambako kulikokuwa ni kukubwa kabisa, kiasi ambacho kwamba mtu ameletwa kwa ajili ya ibada, kwa hiyo zile ibada ndio amefanya kitu cha dharura, Na yale mambo ambayo shetani alikuwa ameyaweka hapa duniani watu ndio wakafanya kuwa ni mambo ya lazima. Fala tatimmu lahum illa bidafi sharri aduwwihim, kwa hiyo hiyo ibada haitotimia isipokuwa lazima papatikane, yani kuzuia ile shari ya adui wao. Alladhi, adui ambaye yuridu an yaqtata'ahum anha, adui ambaye anataka awakate hao watu awatoe katika hizo ibada ambazo wao walizokuwa wameletewa hapa duniani wazifanye. Wayahulu bainahum wa bainaha, na adui ambaye anataka kuzuia baina yao na baina hizo ibada ili wasizitekeleze. Wayuridu an yaj'alahum min hizbihi, na adui huyu anataka kwamba wafanye hao waja kwamba wawe katika kundi lake. Allah anasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, anasema Allah kwamba shetani siku zote anawalingania watu wake, anawalingania watu ili wawe katika grupu lake. Shetani usiku na mchana kazi anayoifanya kuwalingania watu, kuwatoa watu katika utiifu ili wakawe pamoja na yeye wapi? Motoni. Na wakishafika motoni sasa wale watafanya nini? Watamlaumu shetani. Shetani atawaambia vipi? Fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, sikuwa mimi kwamba ni wenye kutozeni nguvu, wala hamkuwa nyinyi kwamba ni wenye kunitoza nguvu mimi, kwamba tupotoshe tupotoshe, la, wala mimi sikupotosheni. Anasema shetani, isipokuwa nilichokifanya mimi, da'autukum, mimi nikuiteni nyinyi, fastajabtumuli, na nyinyi mkaniitika mimi. Kwa hiyo fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Shetani atajingoa, watu watamlaumu shetani, wewe ndio ulotupotosha, wewe ndio kadha. Sababu watu wakishaingia motoni wataonana, watu wakishaingia motoni watafanya, wataonana waovu. Allah tunusurishe tusiwe katika watu wa motoni, atujalie tuwe katika watu wa peponi. Allahumma amin. Kwa hiyo mtu akishaingia motoni na wale wote washaingia motoni, ndio watamlaumu shetani kwamba wewe ulitupotosha. Ambia msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu, kwa sababu mimi sikukutozeni nguvu, nikulinganieni tu, nenda sehemu fulani. Amekujia mawazo akakwambia nenda sehemu fulani katika mambo ya haramu, na wewe ukaondosha mguu wako, mguu mosi, mguu pili, mpaka katika sehemu zile za haramu. Kwa hiyo shetani siku zote hufanya bidii za kuzuia waja baina yao na baina zile ibada ili wasizitekeleze. Wayuridu an yaj'alahum min hizbihi, na shetani anataka kuwafanya hao waja wawe katika kundi lake. Liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe hawaja katika watu wa motoni. Walwaswas kama yakunu min aljinni yakunu min alins, wasiwasi kama ambavyo unavyokuwa kwa majini na vile vile kwa binadamu unakuwa. Maana yake wasiwasi kama ambavyo unavyokuwa kwa binadamu na majini, kwa wao pia upo. Yani huu wasiwasi huu upo kwa majini na upo kwa binadamu, kwa sababu wanaotia wasiwasi ni wale majini mashetani ambao walikuwa ovu, wanawashawishi wale majini na wao wafuate wale mashetani. Na hakuna kiumbe ambaye anaitwa shetani, hakuna kiumbe ambaye grupu lake maalum alioumbwa anaitwa nani? Shetani. Hapa nataka mfahamu vizuri, hapa nataka mfahamu vizuri, yaani kwamba viumbe ni hawa wawili, binadamu na majini. Viumbe ni wangapi? Wawili, binadamu na majini. Na hawa ndio walengwa, sio kama ndio viumbe wote waliko duniani majini, binadamu na majini, la, wako viumbe wengine, lakini wale ambao wahusika walioletwa kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ni binadamu na majini. Sasa jini akiasi amri za Allah na yale ambayo aliokuwa yeye ameelekezwa akawa si mwenye kuyatekeleza, na yale aliyokatazwa akawa yeye ndo anayafanya, huyu anaasi mpaka anakuwa kafiri. Akiwa kafiri sasa ni shetani. Akiwa kafiri sasa anakuwa ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo ni jini, lakini kwamba amekuwa muasi, amekuwa ni shetani. Kwa hiyo Ibilisi ni jini. Kana min aljinni fafasaka an amri rabbih, kama Allah anavyosema. Alikuwa ni katika majini, lakini alifanya uovu, akaiasi amri ya Mola wake, ndio akawa yeye katika watu wenye kuangamia na wenye kulaaniwa. Lakini alikuwa ni jini ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba, na kisa chake ni maarufu kwamba Allah aliwaumba majini duniani kwanza akawaeka, aliumba ulimwengu kila kitu, akisha akawaweka majini wafanye ibada, lakini matokeo yake wakafanya nini? Wakafanya ufisadi wale majini, wakafanya ufisadi. Sasa wakatumwa malaika kwenda kuangamiza.
Wale majini waliokuwa wapi duniani wakaangamizwa wote, lakini kulikuwa kuna jini mmoja mdogo sana, wakamchukua wale nani malaika, wakawa wanamlea huko juu, wakamlea wakamlea, na yeye akawa sasa anafanya ibada anafanya ibada anafanya ibada mpaka sasa akaitwa Abasijida, akawa anafanya ibada. Na pia kuna majina yake mengine anaitwa Azazil, huyo Ibilisi. Abasijida akawa anaitwa kwa sababu alikuwa anafanya ibada sana. Lakini sasa Allah yeye anajua kilichomo katika nafsi ya Ibilisi ambapo malaika hawajui. Kwa hiyo akataka kuwaonyesha kwamba huyu ni mja muovu. Kwa hiyo Allah akawaambia kwamba mimi nataka kuumba kiumbe kumfanya khalifa katika ardhi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumfanya katika ardhi kiongozi. Sasa malaika akashtuka sana, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, hivi Allah anataka kujalia katika ulimwengu wale ambao wenye kufanya ufisadi na wenye kumwaga damu, kwa sababu tayari yashatokezea huko nyuma. Akamwambia mimi najua yale ambayo msiojua nyinyi. Kwa hiyo Allah akaumba nini? Akachukua udongo ule akaumba tu kwanza udongo hajautia roho. Basi inasemekana yule ibilisi akawa yeye sasa zile ibada zake zikaanza kupungua. Akakiangalia kile kiumbe akawa anakipita, mara akiingia ndani atoke, aingie atoke. Hichi kiumbe gani hichi? Bado hakijatiwa roho hapo. Sasa Allah alipokitia roho akaambia kwamba anataka hichi kiumbe mkisujudie, mkipe sijida ya heshima. Wale wote wakaambiwa, na yeye ibilisi yuko wapi? Yuko juu. Kwa hiyo wote wameambiwa. Yeye akasema mimi simpi sijida huyo. Akakataa kumpa sijida heshima. Akamwambia wewe kwa nini hukumsujudia Allah? Akamuuliza kwa nini hukumsujudia? Akamwambia mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Yani mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo mimi bora kuliko yeye. Mimi siwezi nikamsujudia huyu. Akafanya kibri, akaasi ile amri ya Mola wake. Kwa hiyo Allah akamlani. Sasa hapo sasa baada ya kulaaniwa na Allah sasa akamjulisha mapema nani? Adam na mkewe Hawa, kaeni katika pepo, lakini fahamuni kwamba huyu shetani ni adui wenu. Basi shetani akawa anafanya mbinu zote za kutaka kuwatoa wale katika pepo na akafanikiwa. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye alikuwa mbaya sana, ni kiumbe ambaye alikuwa hatari sana. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndio Allah akasema minal jinnati wan nas, kutokana na majini na watu, kutokana na majini na watu. Kwa maana unataka ulinzi kutokana na wasiwasi ambao unasababishwa na majini na wasiwasi ambao unasababishwa na nani? Na binadamu. Kwa sababu na binadamu naye akishaasi basi anakuletea wasiwasi, anakuletea mambo tofauti tofauti, yalikuwa ndiyo na yalikuwa sio. Kwa hiyo wewe unataka ulinzi kutokana na majini na binadamu. Binadamu naye ni kiumbe hatari sana. Anapoasi anakuwa sawa sawa na nani? Anakuwa sawa sawa na shetani. Na binadamu akiasi amri za Allah na akawa si mwenye kutekeleza amri za Allah, na yeye vile vile anakuwa ni shetani, lakini shetani wa kinini? Wa kibinadamu. Na yule kule anakuwa ni shetani wa kinini? Wa kijini. Kwa hiyo kuna mashetani wa kibinadamu na kuna mashetani wa kijini. Ni wepi? Ni wale ambao wenye kuasi amri za Allah wakakufuru, wakafanya maovu. Kwa hiyo wale washirikina wote wale ni mashetani wa kinini? Wa kibinadamu. Wale ambao washirikina wa kibinadamu ni mashetani wa kibinadamu, kwa sababu wameasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala na wanamshirikisha Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo kwa leo mpaka hapo sura hiyo itakuwa imefikia mwisho, sababu sura hiyo haina maelezo mengi sana. Tukija insha Allah katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuelezana suratu, kuja kusoma suratul Falaq na maelezo yake, nayo vile vile sura ya Falaq pia haina maelezo mengi. Kisha baadaye itaingia sura nyingine. Wallahu a'lam.